Nilipeleka mheshimiwa kwa mkuu kwa Rais Magufuli, barua zangu zikarudishwa kwa Mongella hapa, zilikataliwa mpaka leo. Levi kakatalia majibu yangu yametoka Dodoma.
Chakuni maji.
Kazi yao ya huyu waliunda hivyo kwa vile walimuuzia nani? Emmanuel Makalo. Na Emmanuel Makalo aliitwa kweli, alikiri huyu huyu Chigulu akasema, mimi hilo eneo mkinipa jingine tamwachia, wakiwa na mwenzake anaitwa Paulo Soya, wanafahamu issue zote. Alikuja kujenga, alikuja kumwaga mawe, huyu akampa barua ya ujenzi. Leo nasema alilipwa, alilipwa, alilipwa. Tukaenda, lakini alisema mimi, nikamweleza akasema mimi wewe huwa unanisaliti Angelina huyo. Namwambia nakusaliti, lakini unapoisemea open space basi taanzia kwako, kwa maana kiwanja hicho na chenyewe kilikuwa ni nini? Open space. Ibomolewe kwake na nyumba zingine zilizofuata zibomolewe.
Kesho niletee ramani. Haya. Kesho hii saa 5 nione ramani.
Na
Sijui kama unaweza ukaliona vizuri. Tuwashe.
Hapo kuna open space.
Unaona hii open space sasa hivi imekatwa imejengwa hapa. Alafu ili eneo la daycare pameshajengewa ngome fulani hapa. Kwa hiyo huyu aliyemilikishwa hapa open space mwaka 2013, yani baada ya kuwa ameshajenga hapa na kuishi hapa, ndio akatafuta na ili eneo pia, kwa sababu ya maeneo yako sehemu moja,
Meko ni wilaya gani?
Ni Ilemela.
Grace. Mmemilikisha open space na daycare?
Tumemilikisha, hatujamilikisha, tumemilikisha kiwanja hapo na daycare tumemilikisha, aliomba mtu binafsi imemilikishwa, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya alisema lichunguzwe na mpima wa manispaa ifanyie kazi, anaweza akalitumia zaidi.
Eh. Cha daycare.
Waeleze hicho kiwanja alichojenga hapa.
Mlikata?
Huyu bwana alikuwepo siku ya DC huyu.
Eh?
Huyu siku ya mkuu wa wilaya alikuwepo, huyu ndio alitoa maelezo huyu.
Eh.
Chigulu huyu ndio alitoa maelezo huyu hapa.
Eh. Eh.
Chigulu huyu ndio alitoa maelezo huyu.
Eleza mzee. Mmekata open space mkapoteza kiwanja?
Huyu.
Hapa imejengwa nyumba
Imejengwa nyumba hapa. Huyu anajua huyu.
ya kuishi na mtu anaishi.
Na mtu anaishi, na huyu anayeishi hapa ndo akachukua na ile eneo la daycare.
Hawatusikilizi hawa hapa, na wenyewe ndio waliyempimia.
Jamani, open space yao wanauliza mmeikata?
Tunaiona
Wanaitaka open space yao.
Sasa hivi wewe siku ile mbele ya mkuu wa wilaya ulieleza, tulikuuliza open space yetu hii sasa, kama hii kuna nyumba hapa huyu mtu umemruhusu amejenga katika open space. Tukauliza kwa ramani uliokuja nayo wewe ndani ya A4, tukauliza sasa hili eneo la open space lilichobaki ni ngapi? Ukasema siku ya mita 800 sio. Wakati hapa ukiangalia ukubwa wa hapa ni 11.76. Hizi zinazopungua katika hiyo 800 uliyosema zimeenda kwa nani? Ndio huyu aliyejengewa hapa.
Huyo huyo
Ndio ni maelezo.
Labda Mheshimiwa Waziri, ni kwamba nafikiri labda kesho tukija na ramani kwa ufafanuzi, sababu kabla ya upimaji huwa kuna TP.
Ndio. Ndio.
Awali na ilikuwa ni enzi za jiji kabla hata Ilemela.
Ndio.
Ukiangalia ile TP imegawanya hapa. Yule mtu alikuwa tayari ameshapewa ile offer, ilikuwa demarcation. Alikuwa ameshapewa document kutoka halmashauri ya jiji. Na kuchukua ile TP, kwa sababu upimaji lazima ufuate TP.
Ndio.
Ukichukua ile TP inaonyesha kwamba kuna, yani unaona hii mkato huu na hapa kiwanja kipo. Isipokuwa kuja kupima, wafuata TP wakawa wamegeneralize.
Ambalo hapa zingatia mchoro wa mpango mji ulichopiwa kutengeneza kiwanja.
Kupania na hawa wakamgawia. Sisi tunaomba open space yetu watu
Kesho tutaleta mchoro wa pamoja na survey.
Ndio, Mheshimiwa Waziri. Ndio.
Sawa. Kesho mtamtuma nani?
Saa ngapi sijui?
Saa 6 hivi.
Saa 6. Atakuja mimi mwenyewe.
Sawa. Ngoja tunyoosha mkono.
Nitakuja mimi mwenyewe.
Sema bana nimekuja kuelewesha.
Nitakuja, nitakuja, nitakuja.
Haya.
Itabidi niue shughuli zangu zote.
Sawa.
Nije tusoti ishi.
Haya.
Naomba simu namba yako ya simu mheshimiwa.
Nyamagana.
Ndio.
Mpimaji shirikisho Nyamagana yuko wapi?
Omba watusaidie, watupimie ili tukuepuka migogoro.
Eh. Sawa, huyu. Njoo muone huyu. Jamani, Shehe, tupige dua kidogo. Tufunge, tukutane kesho.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhaban adhab al-qabr.
Amin. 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 Amin.
Alhamdulillah.
Asante. Bado tumechoka sana, naomba radhi.
Kesho saa 4.
Kesho saa 4.
Kwa maelekezo ya waziri.